Wagwan, cheers to our city fans right now ambao mnaitazama JRTV nyumbani kwanza, we keep it local, always taking it to the top. Naitwa Kacha on your screen once again, na leo nimebahatika kufika kwenye lile chimbo fulani hivi amazing. Nikushtue tu kwa wewe mpenzi ambaye unapenda kuenjoy labda weekends ama katikati ya wiki hivi kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumatano hapo katikati mida fulani hivi ya jioni. Sio mbaya, unaibuka hapa maeneo ya Trixie Liquors, una enjoy, unapata refreshment za hatari kabisa, lakini pia sehemu fulani hivi classic iko street, lakini una enjoy ka upepo fulani hivi kanakuwa kana kupuliza huku ukishushia kinywaji, ukichamba koo lako kidogo likikaa uzuri kabisa. So mambo vipi? I hope uko vizuri, uko fresh. Once again tunakutana tena hapa JRTV. Kama huja subscribe, hakikisha umefanya hivyo muda huu hapa, kwa sababu hili ndilo chimbo pekee la kiburudani la wewe kupata zile infotainment news zote kali kutoka kwa wale celebrities wa hatari kutokea hapa our city, nyumbani kwanza Arusha. We taking over to the top, right? So una lolote, drop your comment hapo, si tutatisha nazo, lakini pia unaweza kanicheck kupitia Instagram, natumia _Kacha. Shout out kwa Franco behind the camera. Nimekwambia niko Trixie Liquors, right? Mi naendelea kuenjoy hapa, it's a weekend already. I hope pia naona vibe hapo ulipo kwa namna yoyote ile. Kikubwa uzima, kikubwa uhai, tunaishi hivyo hivyo, si ndivyo? Niko Trixie Liquors, and of course ukisikia Trixie, you know what it is in the building, right? Mwenyewe anakuambia, anapenda kukuambia you know what it is, you know what's popping. Wa kuitwa mtoto mzuri Trixy Tonic. Niko naye leo, yako mengi ya mimi naye kuweza kupiga naye story, na wewe pia kama una lolote pia unaweza ka drop your comment hapo kuhusiana na Trixie. Unahisi ni kazi gani ya kwake na kukosha? Unahisi movement zake zinakupendeza vipi wewe mpenzi wa muziki, mpenzi wa sanaa kutoka hapa A-Town? Unaweza kutushtua hapo kwenye comment section. Bonyeza pia hicho kitufe hapo cha notification bell, kikengele, ili uwe wa kwanza pia kuweza kupata zile taarifa pale ambapo tuna upload content yetu mpya kutokea JRTV. It is what it is, tuko hapa tuna enjoy, stick around, chillax, na kuja hapa kupiga story na Trixie. So we are back in the building, na kama unavyotuona tumechillax, tuna enjoy. What a beautiful place, what a classic location. Tuko vizuri mwanangu, si ndivyo eh? Na nikwambia niko na Trixy Tonic. Huyu hapa, mambo?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Bie bie.
Yeah.
Hongera kwa hatua hii uliofikia hapa Trixie Liquors nini, tuna enjoy. Hebu nipe siri ya sisi mpaka kufika hapa imekuwaje?
Kwa kweli. Kwanza haijawahi kuwa rahisi. Kwa kweli. Kwangu, chochote ninachokifanya, nimetoka jasho, nimesweat. Yeah. Kwa hiyo, siri kubwa ni juhudi. Mimi na juhudi sana and napambana sana, sikati tamaa. Kwa hiyo mpaka kufika hapa Trix Liquors, na nadhani zinakuja nyingi zaidi. Kwa kweli ni juhudi na kujua unataka nini, of course. Mimi napenda sana vinywaji. Yaani napenda vinywaji, sio kusema kwamba kunywa.
Tumekutana na kwa kuwa unasema unapenda vinywaji, sio mbaya if we make a toast.
Yes.
Yeah, right, like that.
Kwa kweli sio kunywa tu, lakini yaani vinywaji tu mimi nimetokea, yaani napenda.
Yeah.
Yaani nitakuwa na biashara nyingi sana ya vinywaji. Yes.
And I think we can join hands hapo.
Kwa kweli.
Inabidi tufanye jambo bwana, si ndivyo?
Yeah.
Tuko Trixie Liquors, hongera sana kwa movement yako hiyo, lakini it's been a while mimi na wewe hatujakaa tujapiga stories na nini.
Yes.
Last time it was all about your show pale maeneo ya Mianzini.
Yeah.
Tunaweza tukaanzia kutokea hapo.
Okay.
How was it? Ilikuwa vipi? Feedback umeipokeaje? Vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa Trix kama Trix na represent sana vizuri Arusha yangu, naipenda sana A City. Nadhani pia na mashabiki wengi sana, nimewatengeneza mbali since naanza mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Kwa hiyo nadhani show yangu ilikuwa na watu wengi sana. Alafu uzuri au ubaya, mimi napendwa sana na wauni.
Unadhani au ni watu walikuwepo?
Yaani walikuwa watu wengi kiasi kwamba sijui niwaambieje, lakini ni wahuni zaidi. Yeah, na maboss.
Street boys.
Yes, street. Kwa hiyo nadhani mziki wangu sana unapendwa na wahuni, ni mziki wa street, ni mziki wa vijana, maana wahuni wengi ni vijana pia.
So nadhani mziki wangu umetawala kila engo hapa Arusha. Kwa hiyo shout out to mimi pia, shout out kwa mashabiki zangu. Lakini vile vile niliwafanyia surprise kwenye show yangu, nilimleta Nikki Mbishi, Mansuli, and walikuwa wakina Fido Vato walikuja. Mastaa wengi Arusha wote walikuwepo. So nadhani show yangu ilikuwa kubwa sana na ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Hongera sana kwa hilo, na it is a big thing kuweza kuona wasanii wetu mnajitahidi, mnapambana na huu upepo wa muziki hapa. Unasema muziki wako unapendwa zaidi na vijana mtaani na nini. You know when we talk about wahuni, sio kwamba ni wahuni wale wana wakuja kukaba matatu mzuka manini, watu ambao wanakuja kutudhuru mwisho wa siku. Na we're not talking about them, tunazungumzia hustlers, street guys ambao wanapambana na nini, alafu katika mitikasi yao ya hapa na pale wana mapenzi ya kutosha na mahaba tele kwenye muziki, na TRIXY TONIC amefanikisha kuweza kuwafanya, kuwavuta, put them closer to your music and stuff like that.
Exactly, yeah.
Support ambayo unaipata kwa watu kama kina Nikki Mbishi, kaka wakubwa kama kina Davan na nini, umewapa nini wewe? Umewapa nini? Yaani unahisi una kitu gani ambacho kinafanya wao iwe rahisi zaidi, ama kuona it's not a problem, let's show love, tumshike mkono mtoto mzuri aweze kufika mbali?
Nadhani mi ni star natural, yani nimeumbwa na ustar ndani yangu. Sikopi, sifosi, wala siutamani, lakini na ile ustar ambao najua mziki wangu kufanya washabiki na watu wengine wote wakapenda. Kwa hiyo nadhani ile spirit ambayo ninayo ndani yangu ya ustar na nachokifanya, miziki yangu ni mikali, ninavyofanya harakati zangu. Kwa hiyo sidhani kama brother au sister ambaye anajua kabisa mziki wetu yuko kwenye game unahitaji nini, ataacha kunisupport mtu kama mimi. Mziki wetu especially wa Arusha unahitaji mtu kama Trix ambaye nimefanya revolution na naendelea kufanya revolution, I can't stop. Lakini vile vile nadhani chemistry yangu na wao ni kubwa. Yeah, nadhani mpaka watu kuwa na link up, wanakusupporti, na kitu labda mnaendana, mna chemistry, lakini kama pia nilivyowaambia na ustaa ndani yangu. Kwa hiyo wanaona sio mbaya tukamsupporti kwa sababu tunahitaji wadada kama hawa kwenye game. Yeah.
And absolutely, mi nakubaliana na wao bana. We need people like you bwana. Maua fulani hivi mazuri, si unamuona mtoto fulani hivi mzuri, classic. Hebu jishaue kidogo bwana, eh? It is what it is. So, anafahamika kama TRIXY TONIC, one of the dopest chicks kutokea hapa A-Town City. Umepata bahati pia kuteleza teleza na kuona wenzetu huko mjini, madaslade manini. Kwa experience yako, upepo wa kule na wa huku unaweza ukautofautisha vipi?
Arusha bado kidogo. Bado game yetu iko nyuma, lakini ukikompare na zamani sasa hivi at least, lakini sasa hatuwezi kuridhika. Yeah, anayeridhika amepata kile alichokitaka. Arusha hatujapata kile tunachokitaka. Ndio maana still mpaka sasa hivi hakuna shows. Tunaenda kufunga mwaka, kuna wasanii mbalimbali wamefanya kazi nyingi kama mimi na maalbum na nini. Kwa hiyo hamna show, hatuna mapromota. Mapromota ambao wako hapa ndani wanawapromote zaidi wasanii wa nje, da, wapi.
Wanawaleta huku.
Yes. Kwa hiyo sio sisi tu wasanii. Yaani kuna wasanii, kuna wadau wanaosupport muziki wetu ambao tuna mapromota, si ndio? Kuna madirectors. Yaani soko zima la muziki wetu bado kidogo tuko nyuma. Yes. Kwa hiyo nadhani ukikompare na wengine, kwa kweli wengine wako vizuri sana.
Okay.
Da kuna mashows, sijui muziki mnene, sijui nini. Da kuna wasanii wanapendana, wanajiorganize, wanafanya vitu vikubwa, lakini Arusha hakuna. Kwanza wakisikia tu
Unahisi tatizo liko wapi labda? Kwa sababu hilo limekuwa ni changamoto and I've come across hizo changamoto, malalamiko na nini, lakini wewe umefanikisha kufanya show, uliandaa show yako. How was it? Hebu wape hints kidogo, wewe uliwezaje na unahisi ni kitu gani unahitaji ili shows, matukio mbalimbali ambayo watawakutanisha wasanii kwa pamoja kwa hapa Arusha Viwepo vitu kama hivyo viwepo tena, ila tuanzie na wewe, uliwezaje kuweza kuandaa event yako, feedback ikawa nzuri kabisa? Tell them, pengine wanaweza kaokota madini mawili matatu.
Na naweza nikatoa ushauri na naweza pia nikasema nimewezaje. Ushauri wangu kwanza, hata kama wasanii wa Arusha kuna wivu, kuna kutokupendana, kwa sababu kila mtu ni anaweza, kila mtu yuko juu. At least basi tufanye kibinadamu. Ubinadamu ni kwamba kila mtu ana madhaifu, lakini tunaweza tuka come together tukafanya vitu. Lakini mimi nimewezaje kwa Arusha? Mimi nimeweza kwa sababu muda wangu naona ni mdogo sana. Tunakuwa, tuna mambo mengi, tuna maisha yetu pia tunatakiwa tuya face. Na mimi ni kipaji changu. Huwezi kujua kwamba ni muda fulani, kila mtu ana muda wake. Kwa hiyo sasa nikisema nakaa nasubiri, nakaa sijui wenzangu wana nini na nini, mimi naona hiyo kwangu haiko sawa. Kwa hiyo mimi nilichoamua kukifanya, naenda mbele navyoweza. Sitasikia mtu ananikwamisha vipi, sitajua mtu ananikwamisha kwenye nini, sitajua kwamba mtu anataka nini kwangu, lakini ninachokijua ni mimi nataka nini. Ndio maana mpaka sasa hivi mnamsikia Trixy, kuna vitu vingi nimeviplan na sipumziki kwa sababu napenda. Sijui umenielewa, music is my life. Kama ni maisha yangu, lazima pia kuwa kuna ratiba ya muziki kwenye maisha yangu, si ndio? Kutakuwa na hichi, kutakuwa na uzinduzi, kutakuwa na album, kutakuwa na ngoma, kutakuwa na featuring, hivyo. Kwa hiyo nadhani wengine hawajajitambua wanataka nini kwenye muziki wao. Yeah, lakini cha ushauri zaidi wajitambue na wajue thamani yao ni ipi kwenye jamii yetu ya muziki. Mimi najua thamani yangu, ndio maana ni TRIXY Tonic na ni msanii mkubwa Arusha na Tanzania nzima. Yeah.
Okay.
Yes.
Lakini kitu kingine mi naweza nikasema nikupe hongera zako. Unajua una karoka uthubutu, eh? Hallelujah. Una roho fulani hivi ya uthubutu na nahisi hicho ni kitu kimoja kizuri sana.
Yes.
Ndicho ambacho kinakusaidia kuweza kupenya kwenye hizo chocho na vitu kama hivyo. Umekuwepo pia na naamini unatazama kinachoendelea kwenye game, vitu kama hivyo, especially kwa upande wa watoto wa kike.
Yes.
Kwa muda huu ambao una observe, unaona yanayoendelea, ni wasanii gani wa kike ambao unaweza ukawapa kudos kwa movement wanazozifanya?
Kwanza kabisa mimi niko kwenye group la female rappers Tanzania nzima. Watoto wa kike sasa hivi tunafanya vizuri, tunajitahidi pia. Na tunapambana kwa namna tofauti tofauti. Naweza nikawapendekeza watu ambao naweza nikawapa shout out ambao ni watu wangu pia wa karibu, lakini pia nimekuwa ni wengine nikiwafuatilia wanajitahidi sana na ni watoto wa kike kama mimi. Kuna mtu anaitwa Teddy Vanilla, ni mtu wa Mwanza lakini yuko pale Dar, ni mwana hip hop lakini pia ni mtoto wa kike, anafanya vizuri sana. Kuna Mate P yuko Dodoma, pia ni mwana hip hop, ni kama mdogo wangu, anafanya vizuri sana kwenye hip hop kule Dodoma. Lakini vile vile kuna wasanii wengi, kuna kina Wadi wale nadhani ni Morogoro kitu kama hicho, kwa sababu tunakutana tuna share link na kazi mbalimbali. Kuna watoto wa kike wengi sana wanajitahidi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuwaambia, tuendelee kupambana na kupendana pia.
Umethubutu kutoa album na imekuwa ina changamoto zake and stuffs. Unaweza ukazungumzia vipi hizo moja mbili tatu ulizokutana nazo wakati wa utengenezaji wako wa hiyo album? Tukumbushe kidogo album inaitwaje, ilikuwa ina jumla ngoma ngapi, what were the ups and downs, lakini mpaka tukaifanikisha.
Albamu yangu inaitwa Queen of New Era. Yaani ni malkia wa kipindi hichi. Mimi ni generation hii ya sasa hivi. Lakini vile vile ina ngoma 17, ina hits nyingi kama 4-5. Kuna Piga X, ni Cheki kule ndani. Lakini vile vile kuna ngoma nimefanya na Mjamaika inaitwa Boom Boom, Mr. Lex. Kuna ngoma nimefanya na Marekani Weusi, Texas pale, kina No Problem. Hivyo kuna ngoma nyingi sana nimefanya kali, lakini hizo ni among ngoma kali ambazo watu wengi wanazipenda. Lakini changamoto nilizopata kwenye album, ilikuwa ninachoka.
Choka kurekodi ama?
Yaani kurekodi tu kuna saa unaambiwa lazima tufanye kitu fulani. Producer au nikifanya, producer ananiambia hapo hapo nini, kwa hiyo naambia bwana mimi nimechoka kwanza sasa hivi bwana. Nipe hata hewa nipumzike. Lakini misunderstanding kama hivyo na kutaka kitu kizuri kuumiza kichwa sana, naandika nini, watataka nini, watapenda nini.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Hongera sana lakini album imeenda. Mapokezi yamekuwaje? Feedback unaiona vipi especially kwenye streamings na vitu kama hivyo? Inakuingizia chochote?
Albamu kusema inaniingizia chochote siwezi kusema direct kwa sababu mimi niko chini ya management. Management yangu inaitwa Hands Down Record, iko Marekani. Yes. Kwa hiyo kila kitu nafanya accordingly management yangu na mimi tunavyo organize natakiwa nini. Lakini kila kitu ni malipo pia. Yeah, huwezi kufanya album bure maana na wao wanaipromote kule kwao. Kuna ngoma za Marekani nimefanya na watu wao, kuna ngoma za huku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani masuala yako kwenye management yangu zaidi, naweza nikasema kwenye masuala ya payment na kila kitu. Yeah.
Okay. TRIXY TONIC, tukikuweka kwenye graph ni kama ni msanii wa generation hii ambaye ana miaka kama 4 hivi 5 mpaka sasa. Aha, na unaweza kwa tathmini yako kuanzia umeanza mpaka sasa hivi unaweza ukajidefine vipi?
Kwanza kabisa almost kama miaka yani jumla nilivyoanza muziki mpaka sasa hivi ni kama tu miwili au mitatu. Sina miaka mingi sana. Lakini naweza nikajipongeza kwa kujiita superwoman, kwa sababu nimeanza kwenye graph, nimeanza chini kabisa. Nimeanza chini, lakini wanaonijua, marafiki zangu wa karibu wanajua mimi ni yule mwanamke ambaye nikisema nafuata kitu pale lazima nifuate. Kuwe kuna mwiba, kuwe kuna chupa au kuwe kuna chochote, hata ni simba, mimi nitafuata kwa namna yote, lakini najua tu mimi nimekipata hata kama nitaenda kufia pale. Lakini wananijua na roho ngumu sana kwamba sio rahisi kumkatisha Trix tamaa, sio rahisi kumkatisha kwa maneno, sio rahisi kwa kumwambia chochote. Yaani ni mzuri lakini na roho ya kiume sana, kwa sababu najua ninakihitaji kitu gani na nitakipata vipi na lazima nikipate. Yeah.
Okay. Basi sawa bwana, huyo ndio TRIXY TONIC, the female rapper kutokea A-Town City. Namuona mtoto fulani hivi ametulia, uzuri kama wote. Hasa na uzuri huu ndugu yangu. Vipi mama Anet nyumbani hajaanza hata kupokea pokea bahasha kidogo za kaki? Ha?
Kwa kweli amezipokea nyingi.
Na amezila zote.
Atakuja kunipiga.
Tuseme tutufunguke, si tunafunguka uhalisia wa maisha. You're beautiful. Kuna wa vijana wanakutazama hapa sasa hivi, mwingine anakuangalia anasema, ah, huyu mtoto huyu namtamani huyu. Hebu ambie lolote. Are you taken ama mipango iko vipi? Kama unashindwa kuongea hebu tushushie kwanza. Ikibidi, eh?
Kwa yani niongee tu kwanza shout out kwa mama yangu, nampenda sana. Amenisupport kufungua, ananisupport vitu vingi nikijihisi nashindwa, nakata tamaa kifedha, kiakili. Shout out to her sana. Lakini pia shout out to my baby.
Ala.
Najua ananisikiliza, ananiangalia pia.
Aha.
Mimi nikisema sina mpenzi ni uongo.
Okay.
Yeah.
Kwa tumeshafika, tumepigia mstari.
Lakini sasa kama mama anakulaga hela za watu wengine mimi sijui.
Ah.
Atajua yeye mwenyewe.
Atadili nazo yeye mwenyewe.
Atajua mwenyewe, maana nasikia mara sijui kuna bahasha gani, sijui nini. Mimi na chaguo la yes.
Una chaguo lako. Ah, okay, hatari. Chaguo lako lakini linakusupport vizuri kwenye harakati na nini, au ndo ile tusindikizane tu? Sababu unapokuwa na mtu lazima muwe na future hapo, sio kupotezeana tu muda.
Yaani kwanza, yani ni mtu pekee anaye ni encourage sana. Sana, yani kuna sana naambia mimi ni mwepesi sana wa tuachane nayo. Yani ni mwepesi hivyo. Nikiona na struggle sana kwenye kitu, alafu nikiona kina vizuizi vingi, naona tuachane nacho bwana. Lakini yani umefika hapa ndio unataka uachane nacho. Yani ni mtu ambaye ananisukuma sana kwenye kila kinamna zote yani. Yeah, ni mtu ambaye ananisukuma kinamna zote na ana ushauri mkubwa, Ana fikra za kiutu uzima sana. Yeah.
Vipi kuhusiana na support yake kwako psychologically na emotionally? Unajua tuko kwenye era ya vijana ambao wana matatizo mengi sana ya kisaikolojia. Vijana wengi wana commit suicide, wanajiua na nini, kisa mapenzi, kisa mtu wake, mambo hayajaenda sawa, wengine mpaka wanauana.
Yeah.
Vipi kwa upande wako?
Mimi ni mwanamke ambaye nina imani kali. Yaani sio mtu wa kwenda kufuata sana. Mimi naamini ni mapenzi, ni nini, ukitulia unapata mtu ambaye anakupenda na unampenda. Lakini ukiwa una force ndio unapata wrong choice, mwisho wa siku unampenda sana alafu yeye hakupendi. Kwa hiyo nadhani kila kitu ni kutuliza moyo, kusubiri kitu kinakuja. Mimi nishakuwa single sana sana, maana mimi sio msichana ambaye napenda kona kona au napenda kusumbuliwa au napenda yani ugomvi ugomvi kwenye mapenzi. Kwa sababu nadili na vitu vingi. Nadili na muziki wangu, nadili na maisha yangu, nadili na idea zangu nataka nizi come up with. Sasa nikidili sana na mapenzi itanikwamisha vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimechill muda mrefu sana. Sikuwa na mambo mengi, sina kelele nyingi. Lakini mwisho wa siku unapata kile kitu ambacho kinakufaa ukiwa unasubiri, una moyo wa kutuliza na kusubiri. Kwa hiyo wasichana wengi, kaka wengi tunapata depression kwa sababu tu tunashindwa kuwa wavumilivu.
Okay.
Yeah.
Okay. I think mmetake note hapo bwana. Tumalizie baada ya album, baada ya Trixie na marafiki, baada ya Trixie Liquors, what's the next move?
Kwa kweli vitu ni vingi. Vitu ni vingi sana, yani ningekuwa na uwezo wa tofauti na kibinadamu, mngechoka wenyewe.
Ala.
Maana ingekuwa leo hichi kesho hichi, leo hichi kesho hichi. Lakini kuna show nyingi nafunga mwaka hapo, kuna show zinaandaliwa, kuna show nitakuwepo, michongo ya hela nishapokea mingi tu.
Ala.
Yeah. Lakini vile vile nitakuwa Dar pia, kuna videos nazifanya kibao. Yes. Lakini pia mwezi wa pili mwakani na ngoma ya wapendanao kali sana. Yaani bonge la yes, tunauza mapenzi.
Wacha mwezi wa Valentine. Mwenzangu mimi unajua kwangu 2023 ameshapotea. Yaani hapo tuombeane tu dua. Labda 2024 hapo hivi.
Kwa nini?
Ile 2023 hapo kidogo imekuwa ni changamoto.
Kwa nini?
Sasa zinguana. Kwa hivyo mtoto ukimwona na kona kona nyingi unajaribu pia kuforce kuweka emotions, kuonyesha ma love na nini, alafu mtu respond yake inakuwa inazingua.
Hatari. Ujue sio tabia.
Kwa nini ujitese? Kwa nini ujipe stress?
Kwani ujitese, pisi kali ziko nyingi.
Mwenzangu.
Wakaka wakali wamejaa.
Kina kacha hao.
Mwache aende.
Mwache aende bwana, watakuja wengine, au sio?
Mwache aende. Yes, exactly.
So as I was saying, matatizo ya saikolojia ni mengi, vijana tunapitia vitu vingi. Kwa hivyo mambo kama haya madogo madogo yanapokuwa yanakuletea shida, unaweka pembeni, lakini una jambo lao kwa wapendanao mwezi wa pili.
Mimi tena nimewaandalia mahaba.
Hivi unajua kuna ile ngoma ulinisikilizishaga ile, ulinipa kama ka exclusive fulani bwana. Mikato fulani hivi baby. Yeah. Hatari.
Mimi
Vitu mikato kama ile sasa, ile ndio inawafaa wapenda nao. Unajua ile ngoma nilikuwa naisikiliza sana.
yaani ile ngoma ina ushetani. Yaani kwa kweli hiyo ngoma ina ushetani.
Ina ushetani wake fulani hivi, eh?
Sitaki kusema ni hiyo actually, lakini mwaka unavyoanza mimi nimejipanga sana. Mimi nataka Trixie aendelee kusimama kama rapper pekee A-Town ambaye ana maajabu. Wanaweza kawa wengi lakini ukawa una maajabu. Lakini sasa nimejipanga sana, nafanya kazi sana, kwa hiyo na ngoma nyingine zina ujini ndani yake. Si nikiwaambia mnaelewa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Hatari.
Tulikuwa tunarekodia juu ya dari.
Kweli unyama ni mwingi. Sasa Trixie, una ngoma na Dully Sykes bwana. Hebu wakati tunamalizia malizia hapa, uniambie kidogo how was it kumpata brother kama Dully Sykes ukamweka hapo kati. Unajua mimi nilipata nafasi ya kupigaga naye story kipindi fulani. Yako mengi nilifunguka, alafu unajua mtu mzima mpe heshima yake tu. Kuna vitu vingi ameviona kwenye game, lakini miongoni mwa wale brothers ambao Niligundua ana moyo fulani hivi yani wa ku give back.
Yeah.
We kwako ilikuwa vipi? Ulimpata pataje? Ikawaje ukamweka hapo kati? Maana Trixie featuring Dully, it's something else. Yaani mimi nilitegemea labda ni Dully Sykes featuring TRIXY TONIC, hapo Trixie ndo kapewa shavu, lakini wewe ndo umempa shavu blaza. Ilikuwaje bwana?
Kwanza kama tunavyojua, mimi niko darasa la pili nasikia sana amejua kabila lako na sijui mnaelewa. Lakini yule nikasema yule ipo siku nitatisha naye.
Hatari. Utatisha naye.
Lakini Dully, sio Dully tu, lakini naweza nikamzungumzia Dully kama Dully.
Kwa sababu una ngoma naye.
Ni bro ambaye ana support sana wasanii wanaokuja, especially wanaofanya pia vizuri. Mimi nakumbuka alikuwa kwenye group la Fidovato, nilikuwa natuma kazi zangu, alipenda. Na akauliza dada ana management.
Nilipishana naye ile.
Ana management. Kwa hiyo kumbe na pia kitu upo ya.
Nikakwambia Trixie nyota inayong'aa.
Nyota inang'aa. Aliniuliza na alinifuata inbox na vitu vingi sana, ni kwa sababu tu ana appreciate ninachokifanya.
Ulijisikiaje unafungua WhatsApp unakutana na inbox ya Dully Sykes?
Niliogopa. Niliogopa sana. Alafu mimi kwa kweli sijui niseme ni na bahati au ndio hiyo nyota pia au ndio hiyo ustaa ambao uko. Sio yeye tu, kuna Inspector Harun, kuna kina Soggy Doggy, wote nikishare vitu vyangu walikuwa wana
Sogi. Wana respond vizuri.
yes, wakazi. Nilitumaga freestyle akanipa shout out sana ya freestyle yangu ilikuwa kali, akasema huyu demu huyu da ni hapa Tanzania na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkali sana. Kwa hiyo watu kibao kwa kweli ni mastaa wakubwa, lakini wana appreciate ninachokifanya. Yeah. Tatizo tu ni moja kwangu, mimi muziki wangu sio wa kiki sana. Yani kwamba
Na ndio kinachotakiwa, tutengeneze vitu vizuri, tutengeneze kazi, tusilete vitu ambavyo vina force.
yes, yes, lakini sio ile Trixie uzuri wake sijui nini, sijui nani, sijui nini, hapana. Mimi kwanza nimesoma vizuri sana, mimi napendwa sana na familia yangu.
And don't you dare go there.
Mimi ni mtoto pekee, mtoto pendwa, nimezaliwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimelelewa kwenye, yes, support kubwa kwenye family, support kubwa kwa wanaonipenda na mabraza kama hao ambao wanaona nachokifanya.
Unapata support kutoka family.
Kwa hiyo sihitaji kuweka ushetani mwingi, yani sihitaji kuforce. Vitu vinakaa wenyewe. Yes.
Nimependa ulivyomalizia mwenzangu bwana.
Yes.
Vitu vinakaa vyenyewe bwana.
Wenyewe.
So shout outs kwako.
Yeah.
Ngoma ya kwako wewe na Dully inaitwaje? Itapatikana wapi? Maana ndo na release. Masaa tu ni machache hapa, watu watakutana nayo, mtapishana nayo hapo YouTube. Ukitoka kuangalia hii interview hapa, basi search hapo TRIXY TONIC alafu usikilize hayo maonyama ya kwake na Dully. Ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa Pull Up. Ngoma ni dancehall fulani lakini ina hip hop kidogo na ubongo flavor. Yes, lakini ngoma pia ni inanipa energy mimi kama Trixie kuendelea kufanya vitu vingi na kupambana zaidi. Lakini vile vile nimejisifia sana, najua ndo I'm the only baby girl hot chick. Rapper mkali A-Town.
Ala.
Utasemaje? Rapper mkali mzuri, Ana maajabu. Kwa hiyo sidhani kama hapo nina competition au nina battle na mtu kwa this time around. Nimekuwa leveled up sana, naendelea kupambana niwe leveled up zaidi. Lakini wanaokuja marappers wenzangu, wadogo zangu, kuna watu wengi wananiangalia. Ukihitaji ushauri, ukitaka nikusaidie mahali, na nitakuja kuwa pia na marappers, kampuni yangu ya wadada na rap tu na nini. Nadhani nitawasupport, na support sana wadogo zangu wanaokuja ambao wanahitaji support, ambao mimi sijawahi kupata hiyo support. Yeah, nishawahi kutaka kupata support kwa ma female rappers ambao wametangulia, lakini
Japo hata sasa hivi unaweza ukafanya hivyo kwa level uliofikia, sidhani kama unaweza ukakataa bwana.
yeah.
Wewe nani akataa kwamba Trixie afanye vizuri?
Kwanza hata hao waliokuwa nimewakuta wenyewe nimeshawapita. Sasa kuna jina lingine hapo zaidi ya Trix.
Basi tutawale.
Sasa lakini tutawale kwa sasa hivi hao wanaokuja any time unataka msaada wa Trixie, unataka chochote kuhusu Trixie, niko. Unaweza ukaja nikakupa ushauri, unaweza ukaja tukafanya ngoma. Rapper ambaye ni anakuja yoyote wa kike.
Uko open kwake.
Niko open kwake. Yeah.
Okay, I like that. Cheers to that.
Cheers.
E bana, mimi ndo nilivyo nilivyomaliza bwana. Kutokea hapa Trixy Liquors, tuna enjoy, tuna vibe na nini. Ameshakuambia kwamba album, tumeshapiga story kuhusiana na album yake, yako mengi mazuri ambayo yanakuja, you better stick around, stay tuned. Lakini pia ngoma yake na brother mkubwa, heshima yako kaka bwana, si ndivyo eh? Dully Sykes, Prince Dully Sykes, brother man. Ngoma inafahamika kama Pull Up. Amezungumzia hapo kwamba amejisifia sana madancehall fulani hivi, lakini pia bonge moja ya content ya kihip hop zaidi. Tuendelee kusupport mziki mzuri, tuendelee kusupport vipaji vikali kama hivi hapa. Ndo tunakuza vya kwetu bwana. Mimi sina la ziada. Thank you so much for watching. Naamini umetumia bando lako vizuri bwana. Yaani umetumia bando lako kumtazama Trixy, umetumia bando lako vizuri kumtazama Kacha. Kwenye Instagram pia teleza kama _Kacha. Franco behind the camera, shout outs kwa TRIXY TONIC, shout outs kwa Trixy Liquors. Umesema zingine zinakuja.
Nyingine zinakuja. Huyu ni among of mtu ambaye aliniona nilikuwa na liquors ya kwanza, ilikuwa ndogo zaidi.
Yes.
Unakumbuka nilivyoanza? Na nilikuwa nimemaliza chuo.
Kabisa na
Lakini
Aliona kuna kitu, una kitu, utafika mbali, ngoja nitie mkono.
ni kweli. Kwa hiyo nadhani tunavyoendelea kwa kweli. Hapana ise. Nitakuwa
Watukute tu huko mbeleni juu kwa juu.
yani mtanikuta juu kwa juu. Yeah, si wakatishi tamaa, labda msipambane na nyie au whatever. Kila mtu ana nafasi yake.
Tupeane challenge.
Yes, lakini tupeane pia challenge. Kuna watu wengi wanaogopa challenge, wanabaki kusema. Kuna rapa mmoja simtaji na mhifadhi hapa pa Arusha, anasema kwamba eti oh, mimi ndo nilikuwepo kipindi hicho. Sasa usiongelee masuala yaliyopita. Sasa hivi vipi? Sasa hivi kuna nini? Yaani wewe unavunja rekodi gani na Trix anavunja rekodi gani?
Mtaje bwana. Tumchane, tumchane.
Kwa hiyo naona pia marapa wengi tuko wachache, wanawake dunia nzima kwenye muziki tuko wachache sana. Lakini wengi wanaogopa competition. Competition haimaanishi kwenye negative au eti kwamba ndo ubaya au ndo bifu. Competition inaweza pia ikawa nzuri, ikafanya positivity. Yaani ikatuletea impact nzuri kwamba game ikachangamka, kwamba na mimi nikapambana nifanye hichi na hichi.
Yeah.
Lakini kuna wale watu ambao wanajihisi wako pale juu tu, kwamba hamna mwingine wa kwenda juu au mwingine wa kupita. You are wrong. Unapitwa, unakutwa na unapitwa.
Allah.
Kwa hiyo kuweni makini sana na Trixy, bado kuna mambo mengi, show kibao mwezi wa 12 tunafunga show hapo, tunafunga mwaka.
Nimependa hiyo.
Yeah. Show zangu mwenyewe na nyingine za mikwanja.
Hatari sana.
You know what I'm saying? You know what it is?
I like that. It is what it is. Mi ndo naitwa Kacha na kuomba sana baada ya hii interview chukua copy ya link hapo, alafu share na ndugu jamaa na marafiki na wadau mbalimbali wapate kutazama hiki ambacho tulikuwa hapa tukikizungumzia kutokea hapa Trixy Liquors with my girl TRIXY TONIC.
Yeah.
Kwenye Instagram watakupataje?
TRIXY TONIC. T kubwa R I X Y underscore T kubwa O N I C. TRIXY TONIC aka BBTT.
Bibi Titi. Ala, Titi.
Nimeachishwa jamani viroba na Bibi Titi. Mimi ndo mzigo ni mkubwa kwa sababu mpaka kujiita Bibi Titi au kuitwa Bibi Titi nadhani wanajua historia.
Mzigo ni mkubwa.
Alinipa nikimbishi. Bibi Titi ni mwanaharakati miaka hiyo ya kupambania uhuru wetu, alikuwa anafanya juu chini kila hali. Alifanikiwa. Kwa hiyo sasa na mimi TRIXY TONIC nilipewa Bibi Titi kwa ajili ya ile spirit ambayo ninayo. Yaani ile mikiki mikiki, pambana, kunini bila kukata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani shout out to Bibi Titi kokote uliko, najua unanisikiaga tu.
Hatari sana. Mimi nikushukuru sana kwa kunialika hapa.
Okay.
Nikupe pia hongera zako, keep on pushing.
Asante sana.
Ehe, tutafika mbali, tutafika mbali huko juu mawinguni. Mimi naitwa Kacha. Thank you so much for your time. Thank you for watching. Till next time. Chill out.
We out here.